Mtazamaji wa Geita TV, katika kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii, hii leo tumetembelea kampuni la Veprod Company linalopatikana mtaa wa Mbugani, kata ya Kalangalala, wilaya na mkoa wa Geita. Tumekuja kujionea bidhaa wanazozalisha, na hapa nyuma yangu ni kama unavyoweza kuangalia ni chaki, na maana kiwanda hiki kinajishughulisha na uzalishaji wa chaki. Karibu uendelee kufuatilia kipindi hiki cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii kinacholetwa kwenu nami Casimilian Mbasa. Karibu ungane nami.
Kiwanda hichi kinajishughulisha uzalishaji wa chaki na mikanda ya gypsum, lakini tumeanza na uzalishaji wa chaki, tupo tunaendelea. Chaki zetu zinaitwa Geita Chaki. Kiwanda hichi kimeanzishwa kwa sababu tulifanya research tukaona kwamba mkoa wa Geita ni mkoa mkubwa ambao shule zote zinatumia chaki kutoka nje ya mkoa. Tuliona kama fursa, na ndio maana sisi vijana tupo vijana wanne ambao tulifungua kama kampuni, na kampuni hii ni kampuni ya vijana wazao wa mkoa wa Geita. Mpaka hapa tulipo tumeanza uzalishaji wa kujichanganya sisi wenyewe kwa wenyewe. Tuna mashine ambayo tunaitumia, ni mashine kubwa ya kisasa kutoka China. Mashine hii tumeinunua kwa milioni 12. Tayari inatumika mpaka sasa hivi kuzalisha chaki. Na mashine hii ni kubwa, ni ya plate 4. Kwa siku ina uwezo wa kuzalisha, kapasiti yake ni mifuko 30 yenye ujazo wa kilo 50. Ukipiga mahesabu kwa kila mfuko kwa uzalishaji, kwa siku tunaweza kuzalisha katoni 180 au 150. Mkuu wa wilaya alituahidi na kutuomba kwamba tuendelee na uzalishaji bidhaa yote hii ambayo tutazalisha katika kiwanda hichi. Shule zote zilizoko ndani ya mkoa wa Geita zitakuwa zinachukua hapa chaki kwenye kiwanda chetu. Na sisi tunamhakikisha kwamba mkuu wa mkoa, chaki zetu zitakuwa na ubora wa kutosha zitakazokidhi soko la ndani ya mkoa wetu na nje ya mkoa wetu na nje ya nchi yetu. Lakini changamoto ambazo zinatukabili sisi hapa ni ukosefu wa fedha, rasilimali fedha. Tunahitaji kupatiwa fedha, kusaidiwa na angalau na serikali au taasisi za kifedha, angalau tupate fedha za kuchukulia vifungashio. Mpaka hapa tunaposema hapa tayari kuna chaki nyingi ambazo zipo, lakini vifungashio havipo, hatuna. Na kingine kwamba ukosefu wa malighafi. Malighafi ipo ya kutosha, lakini fedha hatuna. Kwa hiyo tunahitaji sana msaada wa serikali kutuona, hususan mkoa wetu wa Geita kuongoza mkuu wetu wa mkoa ambaye amekuja mkoa wa Geita, ameonyesha mfano wa hali ya juu. Tumekuwa na mkuu wa mkoa ambaye imekuwa kama vile zawadi kwa mkoa wetu. Ni mkuu wa mkoa ambaye anachapa kazi, ni mkuu wa mkoa ambaye anafuatilia maendeleo ya mkoa wake, vijana kwa kina mama na watu mbalimbali ambao ni wazalendo ambao wanajishughulisha na maendeleo ya mkoa wa Geita. Kwa hiyo nina imani kwamba kupitia mkuu wetu wa mkoa, haya yote mapungufu yote na changamoto zetu hizi, nina imani zitaenda kutatuliwa.
Tuambie, kazi hii mna muda gani toka mmeanza kufanya shughuli ya uzalishaji, utengenezaji wa chaki
Katika utengenezaji wa chaki, japo ni katika hali ambayo naweza kusema ni bado ni ya majaribio, lakini sasa tuna takriban mwezi mmoja ambao tumeanza kufanya kazi ya uzalishaji.
katika kuzalisha bidhaa hii?
Kwanza ninaweza kuielezea katika labda malengo ya kikampuni kwamba malengo ya kikampuni kuweza kuzalisha bidhaa iliyo bora lakini kwa wingi.
Mtazamaji wa Geita TV angependa kufahamu namna mnavyotengeneza chaki hizi.
Kitu cha kwanza kinachofanyika ni kuhakiki vipimo vya unga ambao ni maalum kwa ajili ya kutengenezea chaki pamoja na maji ambayo ndio kichanganyio kinachotumika kwa ajili ya kuchanganya na huo unga. Hatua inayofuata baada ya uchanganyaji huo, ile solution ambayo ndio maji maji, ni vimiminika ambavyo viko katika mfumo wa ujiuji, tunamwagia katika mashine juu ya molding hapa. Na baadaye ule ujiuji unaingia katika haya matundu ambayo ni maalum kama kwa ajili ya kushape ile sura ya chaki kadiri ilivyo, na baada ya kwa dakika kati ya 5 mpaka 10 ikishakuwa tayari, chaki zile zinakuwa tayari zimeshashikana vizuri tayari kwa kuzitoa kwenye mashine.
Mmesema mnachanganya unga, ni unga wa aina gani huo?
Unga huu ni unatokana na madini ya gypsum.
Gypsum mnaifanya nini? Yani kwa namna moja au nyingine mnafanyaje ili ipatikane chaki?
Ili labda la uandaaji sasa, kwa maana ya kwamba huo unga wa gypsum huwa kuna process zake ambazo zinafanyika kutoka katika huwa hali ya kuwa mawe ya gypsum mpaka yanapofika kuwa unga, lakini hatua zake juu ya kwamba mimi si mwandaji, lakini ninachokijua ni kwamba yale mawe huwa yanachomwa kwa mvuke, matanuri ya mvuke, na baadaye yanasagwa, unatokea unga.
Hakuna utaratibu mwingine ambao unaweza ukatumika ili kupatikana chaki?
Mimi naweza kusema kwamba mpaka sasa katika uzoefu wangu wa kutengeneza chaki, malighafi ambayo nimekuwa nikiitumia ni unga unaotokana na madini ya gypsum.
Mnazalisha kiasi gani na kwa muda gani?
Na hicho labda nikielezee kutokana na capacity ya mashine, mtambo wenyewe ulivyo, ni kwamba mtambo huu capacity yake una uwezo wa kuzalisha kati ya katoni 100 mpaka 125 katika muda wa kazi wa masaa 24, na hii pia inatokana na mazingira ya kiutendaji yalivyo pia.
Ni upi ugumu wa kazi hii?
Kiujumla changamoto zipo, lakini cha kwanza ni kwamba kwa mfumo kwa mfano hapa kiwandani kwamba wafanyakazi walio wengi hapa ni wageni, yani hii kazi hawaifahamu vizuri. Kwa hiyo changamoto tunayokutana nayo ni kwanza ni katika hali ya mafunzo na uharibifu mdogo mdogo ambao unakuwa ukijitokeza.
Ipi changamoto kwa upatikanaji wa soko bidhaa mnazozizalisha?
Mpaka sasa hilo japo siwezi kuliweka vizuri sana kwa sababu ni swala la kiutawala, lakini kwa idea ambayo nimejaribu kuiona ni kwamba watu wamekuwa wakihamasika sana kwa ajili ya kutaka chaki hizi, na nafikiri kurugenzi ya kampuni ya Veprod imekuwa ikijibidisha katika hali ya kujitangaza kwa ajili ya kupata soko la kuuza bidhaa zake.
Mpenzi mtizamaji wa Geita TV, nafikiri utakuwa umejionea yale ambayo tulikuwa tumekuandalia katika kipindi hiki cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii, ambacho tulikuwa tumetembelea kampuni hii ya Veprod Company iliyopo hapa mtaa wa Mbugani, bila kumsahau kameramani Haruna Mashaka ambaye amesababisha tukio lote zima la kutembelea kiwanda hiki. Kwaherini kwa mara nyingine, asanteni.
Usisahau kusubscribe, like na comment.